Mazina nk'uko babivuze ni Mama Faida Pierre. Ku mazina abavyeyi banyise ni Faida Esperance. Kuko Imana yampaye umugabo nanje nkaba urugori rwiwe, nico gituma nafashe izina ryiwe Faida Pierre. Imana ihezagire nimba atasha rufise n'umugabo wanje vugana nawe, Imana iguhe umugabo mwiza mu izina rya Yesu. Imana ibahe abagabo beza mu izina rya Yesu. Abagabo bazobareka kuja mu mirimo y'Imana, abagabo bazobakunda mu izina rya Yesu, abagabo bazobatwara gushika mu butamakazi mu izina rya Yesu. Abige Imana ibikore mu izina rya Yesu. Ndashimiye Imana guhagarara imbere yanyu mu ndwi yose kuva kuwa mbere gushika uno munsi. Umuvyeyi wanje yansigiye igicaniro. Ndamushimiye kuko yanyizeye, kandi Imana imuhezagira ahari. Ndashimiye abakozi ba muri Adonai tuko turakorana umurimo. Umwanteye intege, twabanye namwe mu maporogaramu atandukanye. Umukozi wese wo muri Adonai Imana imuhezagire. Ndashimiye kandi ishengero amukuza kwanyu. Ndizera kutaza gusohoka nk'uko waje. Imana ibahezagire. Ishengero Imana ibahezagire. Ndabingize duhaguruke gatoya. Dusubize Imana icubahiro. Muhaguruke dusubize Imana icubahiro. Imana yaturinze kuva mu kwa mbere ugushika muri uku kwa 12 itariki 22, dusigaje indwi imwe dusezera umwaka wa 2024. Hari vyinshi yadukoreye, hari vyinshi yakoze, hari vyinshi yakurenganije, hari amaksida yakurenganije, hari amapepo yakurenganije. Musubize icubahiro, musubize icubahiro. Haleluya! Mana urabereye, Mana urabereye. Mubwire ngo Mana urabereye. Haleluya, urabereye Mwami, urabereye guhabwa icubahiro. Haleluya, haleluya. Warakoze Mana, warakoze Yesu, warakoze gitandara.
Kila mwenye pumzi aseme amen.
Igihumeka cyose nikivuge amen.
Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, tusimame.
Haleluya. Dusome mu gitabo cha Yohana
Sura yake ni ya 5,
igice cha 5,
mstari wake wa kwanza.
Umurongo waho wa mbere.
Nitasoma A tu yake, alafu nitashuka mstari wa 5 mpaka wa 9.
Ndasoma A yayo gusa, hanyuma tururuke ku murongo wa 5 Gushika ku murongo w'icenda.
Yohana Mtakatifu
Yohana Mweranda igice cha 5,
sura yake ni ya 5, mstari wa kwanza A yake tu,
Umurongo wa A gusa,
alafu tunashuka mstari wa 5 mpaka 9.
Hanyuma tururuke ku murongo wa 5 gushika
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo, mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi
Hanyuma y'ivyo, umurongo wa 5, hariho umuntu yarafise indwara
muda wa miaka 38.
Ayimaranye imyaka 38.
Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yesu amubonye aryamyeho, kandi amenye ko amaze igihe kirekire, aramubaza Ati wumva ugomba gukira?
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila ninapokuja mimi Mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Uno murwayi aramwishura ati mugenzi, nta muntu ufise wo kunyinikira mu kidengeri iyo amazi azikurutse, kuko ngo Ngira ngo ndaza, uwundi akantanga gushungurukiramwo.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu aramubwira ati: "Va hasi, korera ikirago cawe ugende."
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Buno nyene uwo muntu arakira, yikorera ikirago ciwe aragenda.
Nayo ilikuwa siku ya Sabato. Amen.
Ariko uwo munsi wari kw'isabato. Amen.
Shangilia kwa ajili ya neno la Bwana.
Amashi menshi kubw'ijambo ry'Imana.
Shangilia kwa ajili ya neno la Bwana. Leo nitawatumikisha sana.
Haleluya. Uno munsi ndabakoresha.
Bado unasimama.
Uguma uhagaze.
Geukia mtu mmoja, wawili, watatu, wanne.
Hindukirira umuntu umwe, babiri, batatu, bane, umubwire gutya:
Mwambie hivi, baada ya hayo, baada ya hiyo shida uko unapitia, baada ya hayo mateso uko unapitia, Bwana anakuandalia ushindi.
hanyuma y'ivyo, hanyuma y'ivyo bibazo uriko uracamwo, hanyuma y'ivyo uriko urananirwamwo, Yesu yaguteguriye intsinzi.
Sijaona. Toka fasi yako, toka fasi yako.
Va mu kibanza urimwo, va mu kibanza urimwo.
Toka fasi yako. Ambia watu wawili, watatu, wanne, wakirie mema.
Mbwirira abantu babiri, batatu canke bane, ubaturire ibyiza, ubabwire hanyuma y'ivyo, hanyuma y'ivyo, Imana iguteguriye intsinzi.
Waambie baada ya hayo, baada ya hayo, Bwana anakuandalia ushindi. Bwana anakuandalia ushindi. Bwana anakuandalia ushindi.
Imana iguteguriye intsinzi.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Haleluya, haleluya. Yego Mana, urakoze Yesu.
Unaweza ukakaa.
Urashobora kwicara.
Baada ya shida uko unapitia,
Hanyuma y'ivyo uriko uracamo, hanyuma y'imibabaro uriko uracamo, hanyuma y'ubugaragu uriko uracamo, hanyuma y'ivyo uriko uracamo,
baada ya mateso uko unapitia, baada ya jangwa uko unapitia, baada ya umasikini uko unapitia, Bwana anakuandalia historia mpya.
Imana iguteguriye amateka mashasha.
Bwana anakuandalia wimbo mpya.
Imana iguteguriye indirimbo nshasha.
Bwana anakuandalia ushuhuda.
Imana iguteguriye igishingantahe.
Alikuachilia uyapite, alikuamini.
Wowe ni ukwizera gusa.
Alikuachilia uyapite, alikuamini.
Yakuretse ubicemo kuko kwizera.
Aliachilia upitie mateso, alikuamini.
Yakuretse uca mu mibabaro, yarakwizeye.
Alikuachilia upitie majaribu, alikuamini.
Yakuretse uca mu bigeragezo, yarakwizeye.
Ninachompenda Mungu, majaribu ili ikufikie, inakuwa na mlango inaingilia.
Icyo nkundira Imana, ibigeragezo bigushikiye, Birafise umuryango ucamwo.
Na hivi gisi imeingia, kuna mlango pia wa kutokea.
Kurya nyene vyinjiye, urafise n'umuryango wo gusohokeramwo.
Baada ya hayo majaribu una ushuhuda.
Hanyuma y'ivyo bigeragezo hari intahe.
Kama unaamini sema amen.
Niba uvyizera uvuge amen. Haleluya.
Mtu mmoja kwenye birika la Bethesda,
Umuntu umwe ku kidengeri cy'i
Yesu anamfikia. Yesu anamfikia.
Yesu amushikaho, amubajije ikibazo: Ugomba kuba muzima?
Anamuuliza swali, unataka kuwa mzima? Kwa sababu ya miaka mingi, kwa sababu ya kukosa wa kumsaidia,
Kubw'imyaka myinshi, kubwo kubura uwumufasha,
kwa sababu aliachiliwa akatupwa.
kuko yatawe.
Akasema, Bwana, sina mtu, sina mtu wa kunibeba, sina mtu wa kuninyangua, sina mtu.
Aramubwira: "Mwami, mfise umuntu, nta muntu mfise wo kuntwara, nta muntu mfise wo kunterura, nta muntu mfise.
Malaika anapokuja kutibua maji, nikitaka kwenda ninashindwa, maana miaka ni mingi, sina mtu.
Umumarayika yaje kuziburira amazi, ngomba kugenda, ndananirwa, kuko imyaka ari myinshi, nta muntu mfise.
Mungu akuandalie mtu katika jina la Yesu.
Imana igutegurira umuntu mu izina rya Yesu.
Mungu akupatie mtu sahihi atakayekusaidia, atakayekulea, atakayekutunzia siri.
Imana iguha umuntu muzima ashobora kugufasha, ashobora kukurera, ashobora kukubikira ibanga.
Akamwambia sina mtu.
Aramubwira: "Singira umuntu."
Yesu kwa sababu ni Mungu, aliona moyo, aliona mateso, aliona kuugua, aliona maradhi ya miaka mingi.
Yesu kuko ari Imana, yabonye umutima, yabonye imibabaro, yabonye indwara, yabonye imibabaro y'imyaka myinshi.
Akasema, mimi ninasema neno juu yako,
Aravuga: "Jewe ndavuze ijambo ku bwawe,
kamata godoro lako, simama na uende.
terura ikirago cyawe, haguruka kandi ugende."
Akawa mzima.
Acaba muzima.
Na kuombea Bwana aseme neno kwa maisha yako.
Ndasaba Imana ivuga ijambo ku buzima bwawe.
Baada ya hayo, Bwana aseme neno libadili historia ya maisha yako.
Hanyuma y'ivyo, Imana ivuga ijambo ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa kwanza mpaka 2.
Kuvayo 15 1 gushika 12.
Tunawaona wana wa Israeli wako wanatoka Misri, wako wanaelekea katika nchi ya Kanaani.
Turabona abana b'Abisirayeli bava muri Egiputa bagenda bagana i Kanani.
Farao anawafuata na jeshi linawafuata.
Farawo abakurikira n'ingabo zibakurikira.
Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari, nyosha fimbo juu ya bahari.
Imana ibwira Mose, rambura inkoni hejuru y'ikiyaga.
Na wakati aliponyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikaachilia njia, wana wa Israeli wakavuka.
Igihe yarambuye inkoni hejuru y'ikiyaga, ikiyaga kirekura inzira. Abana b'Abisirayeli barajabuka.
Walipokuwa wakivuka, Farao na jeshi lake nao wanawafuata.
Igihe bariko barajabuka, Farawo n'ingabo ziwe nabo bakabakurikira.
Sikia nikwambie, njia ya mwenye haki, Mungu hawezi ruhusu adui aingie ndani.
Umviriza ndakubwire, inzira y'umugororotsi Imana ntishobora kwemera ko umunyabyaha aryinjiramo.
Mwenye ahadi ni wewe, mwenye anabebwa ni wewe, mwenye Mungu alikusudia kutumika naye ni wewe.
Umunyamasezerano ni wewe, uwutwawe ni wewe, uw'Imana yageneye gukorana ni wewe.
Usiogope majeshi, hata wakikufuata nyuma, Mungu wako atawazimisha ndani ya bahari.
Ntutinye ingabo, nubwo bagukurikira inyuma, Imana yawe azobamarira mu kiyaga.
Haleluya!
Amen.
Wanapita wakaenda, ikawa nchi kavu, wakatoka.
Wararengana, baragenda mu bugaragwa baravayo.
Alafu baadaye Farao anawafuata, jeshi linawafuata.
Hanyuma Farawo arabakurikiye, ingabo zirabakurikiye.
Mungu anamwambia Musa, nyosha tena fimbo.
Imana ibwira Mose, ramvura kandi inkoni.
Aliponyosha maji yakajikusanya, Farao, jeshi lake wote wakaangamia.
Amaze kuramvura, amazi arasubira araterana. Farawo n'ingabo ziwe byose baherera mu kiyaga.
Wana wa Israeli baada ya kuona ukuu wa Mungu, baada ya kuona jinsi Farao anaangamia na jeshi lake ndani ya bahari, baada ya kuona matendo makubwa ya Mungu, walishindwa kujizuia.
Abana b'Abisirayeli hanyuma yo kubona ubukuru bw'Imana, hanyuma yo kubona ingene Farawo n'abantu biwe bahengetereye, hanyuma yo kubona imirimo y'amaboko y'Imana, barananiwe kwifata.
Kutoka 15:1, Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo mpya.
Kuva 15:1, Mose n'abana b'Abisirayeli bararirimbira Imana indirimbo nshasha.
Mungu akupatie wimbo mpya katika jina la Yesu.
Imana iguhe indirimbo nshasha mu izina rya Yesu.
Bwana akupe wimbo